10.
Na jeshi la polisi nchini limeaswa kutotumia nguvu kupita kiasi wakati wa kudhibiti usalama wa raia na mali zao, bali kuzingatia weledi, nidhamu na maadili ya kazi pindi linapotekeleza wajibu huo.
Ushauri huo umetolewa na maafisa wastaafu wa jeshi hilo kitengo cha Bohari Kuu wakati wa hafla fupi ya kuaga baada ya kutimiza umri wa kustaafu kwa lazima wa miaka 55, huku kila mmoja wao akiwa amelitumikia jeshi hilo kwa zaidi ya miaka 35. Jeshi hilo limeelezwa kuwa ufanisi katika utendaji kazi zake ni muhimu katika nyakati hizi za utandawazi, ambapo askari anatakiwa kutimiza wajibu wake kwa kuzingatia maadili, nidhamu na utii, kwa kuwa jeshi lolote ni kioo cha jamii.
Sasa hivi jeshi lenyewe linaenda kisasa kwenye utandawazi, kwa lazima askari wanatakiwa wajitume sana na wazingatie maneno ya maelezo ya wakubwa zao popote wanapokuwa kazini, kwa sababu kauli mbiu yetu sisi kama askari kuwa na nidhamu, uvumilivu, utii bila shuruti.
Jeshi la polisi linahitaji uvumilivu, linahitaji akili sana bila kutumia mabavu. Kwa hiyo kwa msingi huo tunaweza tukapata vijana wapo wazuri, ni wakakamavu, ni waaminifu, wanaweza wakafaa sana kwenye jeshi letu la polisi kwa sasa hivi.
Kwa upande wake, Bohari ya Mkuu, kamishna msaidizi wa polisi ACP Nzumbi Kitebo amewataka maafisa wote wa jeshi la polisi kwenye kitengo hicho kutambua kuwa ili waweze kufiti katika uongozi wake, jambo la muhimu ni kuzingatia maadili na nidhamu ya kazi.
Kustaafu sio mwisho wa maisha, ni kimsingi mnaenda kule, mnaenda kuanza maisha mapya. Tulizoea kuwa pamoja hapa, lakini mnaenda kuanza utamaduni mwingine wa kuishi na jamii ambayo kimsingi kwa muda mrefu mmekuwa mbali nayo. Sasa nawaomba mkawe mabalozi wazuri, mkawe wasaidizi wazuri wa polisi vile vile na watoa taarifa wazuri.
Kwa kweli kufanya kazi kwa muda wa miaka 30 na zaidi si kazi ndogo. Ama kama alivyosema Boharia Mkuu kwamba uadilifu ndio nguzo pekee ambayo inaweza ikamfanya mtu akatimiza huo umri wa kustaafu. Tunaelewa kabisa ukifikisha miaka 55 Majaliwa.
Tunaamini kuwa kustaafu kazi sio kustaafu kimawazo. Hivyo tunaomba jeshi la polisi litumie vema mawazo ya wastaafu katika kufanikisha zoezi zima la usalama wa raia na mali zao.
Katika hafla hiyo kwenye ukumbi wa polisi Kurasini jijini Dar es Salaam, wastaafu hao walikabidhiwa vitendea kazi vya kuanzia maisha ikiwamo cherehani na bati za kuwezekea nyumba. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.